Kama kutoa ingekuwa ni utajiri, basi wasionacho wasingekuwa na upendo. Na kama kutoa ingekuwa ni udini au tabaka, basi wengi wasingepokea na kuona upendo wa Mungu. Lakini upendo ni utayari katika moyo kutii maagizo ya Mungu pale anapokuhitaji kuwa njia ya kuwafikia wahitaji kwa utukufu wa jina lake.
I know you happy when I bless others.
Hakuna mipaka katika upendo. Huu si msemo tu, bali kwa matendo tunaonyesha kwamba Mungu hana mipaka katika kuonyesha upendo wake kwa watoto wake.
Bless others. I know you
Mwezi wa 9 mwaka 2024, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliwaongoza wanafamilia wa POG kuelekea katika ziara ya upendo ya siku mbili Tanzania visiwani Zanzibar.
me the way to return it back.
Baada ya kufika Zanzibar, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alikutana na wenyeji wake. Wakazungumza namna ya kuwafikia wahitaji alioongozwa kuwafikia na Mungu katika siku hizo mbili za upendo Zanzibar. Siku iliyofuata, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga pamoja na timu ya POG Giving waliingia katika viunga vya mji wa Zanzibar kununua mahitaji ambayo baadaye siku hiyo yalipelekwa kwa wahitaji.
Bwana, baraka umenipa.
Katika ziara hii ya upendo Zanzibar, kituo cha kwanza kilichopata neema ya kupokea upendo wa Yesu Kristo ni kituo cha kulelea watoto yatima cha Mafutuhi kilichopo Kibele. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
I know you happy when I bless.
Upendo wa Yesu Kristo haumzuii kufanya chochote mahali popote. Naitwa Bestina. T-shirt yangu imeandikwa There is no border in love, moja kwa moja kutoka Zanzibar. Power of God Family Ministry imekuwa ikihudumia watu wengi. Leo tuko Zanzibar, kituo cha kwanza kati ya vituo ambavyo Mungu Neno anaenda kuvitembelea. Kituo hiki kipo hapa Zanzibar, mahali panaitwa Kibele Tunguu. Karibu katika ibada ya upendo, ibada iliyojaa upendo, upendo wa matendo wa Mungu Neno. Karibu sana.
Habari zenu watoto, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Sisi ni wageni wenu wa huduma ya Power of God Family Ministry au familia ya nguvu ya Mungu. Katika huduma au taasisi hii tunaamini katika upendo, kwamba Mungu ni pendo na nje ya pendo hakuna Mungu. Tunaamini kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili. Hakuna aliye mwenye mwili ambaye sio wa nini? Sio wa Mungu. Tunaamini kuwa kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu, na mtu pekee ambaye anaweza kutujulia hali zetu sisi hapa na kututunza ni Mungu peke yake. Kwa siku ya leo tunatokea Tanzania bara, lakini sisi sote ni Watanzania. Mbali na kwamba sisi ni Watanzania, lakini sisi sote ni watu wa nini? Ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo nikiwa katika maombi ya mfungo nikawa nimeelekezwa kwamba nije nitembelee watoto wa Mungu katika mji wa Zanzibar. Kama vile ambavyo tunaamini kwenye huduma kwamba Jesus is love, ina maana kwamba Yesu ni upendo. Umeona, dini yoyote ambayo inasema inamwabudu Mungu kama haina upendo, hapo hakuna Mungu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu ni nini? Ni pendo. Kwa kitu kikubwa ambacho tumekuja hapa kukileta ni slogan yetu kwamba Jesus is love and love is God, kwamba Yesu ni upendo na upendo nani? Upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa siku ya leo tumekuja nimekuja na baadhi ya watendakazi wenzangu ambao nipo nao kwenye taasisi hii hapa kwenye huduma ya Power of God Family Ministry, ambayo ndani ya Power of God Family Ministry kuna huduma inaitwa Power of God Giving Ministry. Hiyo huduma ya kitengo cha Giving Ministry yenyewe inahusika na masuala ya utoaji. Na ndio maana our main theme ni kwamba there is no border in love.
Hakuna mipaka kwenye upendo.
If there's border,
Kama kutakuwa na mipaka, maana yake hakuna upendo.
meaning there is no love. Because the true love of God inside all man or all human being is love without borders.
Kwa sababu upendo wa kweli wa Mungu ndani ya watu wote au ndani ya wanadamu wote ni upendo bila mipaka.
So our main theme is there is no border in love.
Kwa hiyo dhima yetu kuu ni kwamba hakuna mipaka katika upendo.
Because there is no border in love, that's why today, me Christian and you Muslim, we are here together because of love.
Kwa sababu hakuna mipaka kwenye upendo, ndio maana leo mimi Mkristo na wewe Muislamu tuko hapa pamoja kwa sababu ya upendo.
Because love can unite us.
Kwa sababu upendo unaweza ukatuunganisha.
Love is not counting who is a better and who is not better.
Upendo hauhesabu yupi aliye bora na yupi asiye bora.
Love is not counting who is worshiping true God or not is not worshiping true God.
Upendo hauhesabu nani anamwabudu Mungu wa kweli na nani hamwabudu Mungu wa kweli.
Love itself is God.
Upendo wenyewe ni Mungu.
And if you don't have love, you don't know God.
Na usipokuwa na upendo, basi humjui Mungu.
And the love, the true love, is a love without border.
Na upendo, upendo wa kweli ni upendo usio na mipaka.
Love is not me, I'm a Muslim.
Upendo si kwamba mimi ni Muislamu.
Love is not about me, I'm a Christian.
Upendo si kwamba mimi ni Mkristo au mimi ni Buddha au ni mtu nisiyeamini.
Me, I'm a Buddha. I'm a non-believer. Love is God himself.
Upendo ni Mungu mwenyewe.
There is no Muslim in love.
Hakuna Waislamu katika upendo.
There is no Christian in love.
Hakuna Wakristo katika upendo.
There is no Buddha in love.
Wala hakuna Buddha katika upendo.
Love is God himself.
Upendo ni Mungu mwenyewe.
Ndio maana Mungu amejiweka yeye kwenye nafasi ya upendo ili asiwe na mipaka. Ili asiwe nini? Na mipaka. Mungu hafungamanishwi na mipaka wa kitu nini kitu chochote. If you choose God,
Ukimchagua Mungu, umechagua upendo.
you choose love. And because even me, I believe that God, he said his love,
Na kwa sababu hata mimi naamini kwamba Mungu amesema yeye ni pendo, Na mimi ninayo imani.
and me, I have faith. I believe God is love.
Namwamini Mungu ni pendo.
If God is love, so the only thing that can make me
Na kama Mungu ni pendo, kitu pekee kitakachonifanya mimi
to walk in the steps of God
nitembee katika hatua za kimungu ni kuhakikisha
is to make sure I act in love.
ninafanya kwa matendo.
That's why today I'm here
Ndio maana leo niko hapa kama kiongozi wa huduma hii, familia ya nguvu ya Mungu, pamoja na kundi hili,
as the leader of this ministry, Power of God Family Ministry, with the team, believing there's no border in love.
tukiamini kwamba hakuna mipaka katika upendo.
We went to different places
Tumeenda maeneo mbalimbali
just to deliver the same message.
ili kupeleka ujumbe huu huu
Love is uniting us,
kwamba upendo unatuunganisha sisi na kutufanya kuwa wamoja.
is making us one. Love is making us to have a strong unity.
Upendo unatufanya kuwa na umoja ulio imara.
Love is not separating us
Upendo haututengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for God's glory. In love, no one is the best.
Katika upendo hakuna aliye bora.
All of us, we are equal.
Sisi wote tuko sawa.
In love, all of us, we are equal.
Katika upendo sisi wote tuko sawa.
I am not the best.
Mimi sio bora wala wewe si bora.
You're not the best. So my dear lovely family Muslim,
Kwa hiyo wapendwa familia, ninyi ambao ni Waislamu,
I love you so much.
ninawapenda sana.
And God love you so much.
Na Mungu anawapenda sana.
I just came here as a messenger
Nimekuja kama mjumbe
of God to deliver the message of love.
wa Mungu ili kuwasilisha ujumbe wa upendo.
I brought the gift for this family.
Nimeleta zawadi kwa ajili ya familia hii,
The gift of food.
zawadi ya chakula.
So I will appreciate when you will accept it.
Kwa hiyo nitashukuru mkikipokea.
And this gift, it is God himself.
Na zawadi hii ni Mungu mwenyewe.
He sent me as a messenger to you.
Amenituma kama mjumbe ili niwaletee.
Because no one can do good if it's not God he instructed him.
Kwa sababu hakuna anayeweza kutenda mema kama si Mungu amemwelekeza.
I repeat again.
Narudia tena.
The gift that I'm going to give you,
Zawadi hii nayoenda kuwapa, si mimi.
it is not me. It is God.
Ni Mungu,
The owner of all human beings.
mmiliki wa wanadamu wote.
He sent me as a messenger
Amenituma kama mjumbe
to bring in this place.
nilete mahali hapa.
So meaning, all the glory and praise belong to God Almighty.
Kwa hiyo manake utukufu wote na sifa ni za Mungu mwenye uweza wote.
Because he's the one who can provide.
Kwa sababu ndiye anayeweza kuhudumia.
And he's searching the people who have heart
Na anatafuta watu wenye moyo
they can help one another.
ili waweze kusaidiana.
So today I'm here.
Kwa hiyo leo niko hapa.
I build the friendship here.
Nimejenga uhusiano, urafiki hapa.
I will keep coming to deliver any blessing that God will be giving me.
Nitaendelea kuja kuleta kila zawadi ambayo Mungu atakuwa ananituma niilete.
Yes, I love you so much.
Ninawapenda sana.
I love you so much. I love you so much.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Baada ya maneno machache ya baba yetu wa kiroho, atatuongoza kutupa zawadi ambazo amekuja nazo siku ya leo. Karibu baba.
If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God. For God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made display where we're concerned, in that God sent his Son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might live through him. Yeah, yeah, yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
So that we might live
Unaweza ukapiga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ongeza makofi zaidi kama umefurahi. Amen. Kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alituahidi leo kutupa zawadi, hizi ndo zawadi ambazo Yesu Kristo ametupa siku ya leo. Unaweza ukapiga makofi zaidi na zaidi. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya kutuelezea zawadi hizi, ametuletea nini na nini. Karibu baba.
Ninayo furaha kubwa sana, ninayo furaha kubwa sana kuwa mahali hapa na kukaribisha mahali hapa kwenye kituo chenye watoto wenye upendo na walezi wenye upendo, wenye hofu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Nao furaha sana. Nimefurahia upendo kwa namna ambavyo tumekaribishwa sisi familia ya Nguvu ya Mungu kwenye hii familia, na kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba tunaamini katika upendo na bila upendo hatuamini, na kupitia upendo ndio leo tumefika kwenye kituo hichi cha MAFTUH, eh? Yes. Kwa hiyo hizi zawadi ni zawadi ambazo si mwanadamu anaweza kufanya hivi, ila ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hizi zawadi ni Mungu ambaye yeye ni pendo na sisi sote ni wajumbe wake tu, kwa sababu hata viongozi wa kituo hichi ni wajumbe wa Mungu vile vile, ambao wanafanya kazi ya kuishi na watoto na kuwalea katika maadili nini? Maadili mazuri. Wasingekuwa viongozi wa vituo hivi kusikia wito wa Mungu kuweza kuishi na nyinyi, sidhani kama nyinyi mngekuwa hapa. Kwa hiyo tumtukuze Mungu ambaye ameweka utiisho ndani yetu wa kumtii yeye ili kufanya majukumu haya, kuishi maisha ya upendo. Kwa hiyo hata sisi pia ni wajumbe kama walivyokuwa viongozi wa kituo hichi cha MAFTUH. Kwa hiyo siku ya leo hii zawadi ndizo ambazo tumeleta kwenye kituo hichi hapa. Kama nilivyosema kwamba zawadi za chakula anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Na sifa na utukufu zinakwenda kwake yeye mwenyewe. Maana hakuna awezaye kuibariki taasisi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna awezaye kumbariki mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho Mungu anaagiza ni sisi kupendana, kusaidiana sisi kwa sisi bila kujali dini, kabila wala lugha. Kwa sababu kwa Mungu hakuna lugha. Mungu ana lugha moja tu ambayo ni upendo. Akikubariki unabariki. Akikubariki unabariki nini? Wengine. Na kwa kadri unabariki wengine ndio Mungu afanya anakubariki na wewe. Kwa hizi zawadi tusimtazame kwa namna mwanadamu, bali tumwangalie Mungu ndiye anayetenda yote haya hapa, ili sifa na utukufu zimwendee yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumenunua maharage kilo 100. Hizi ni chumvi. Hii ni unga wa lishe kwa ajili ya watoto chakula. Alafu hizi ni sabuni za unga. Hizi ni dawa za meno. Yes, kwa sababu walimu wanatufundisha kusafisha vinywa vyetu. Yes. Alafu hizi hapa ni sabuni za miche. Yes. Inaitwa nini, Malaika? Yes. Sabuni za miche. Alafu haya hapa ni madumu ya mafuta ya kula. Ehe. Alafu hapa tuna unga wa ugali ambao uko hapa, sembe. Alafu hapa wote si wapenzi wa mandazi tunafahamu hii nini? Ni ngano Azam. Alafu hapa nini? Ni mchele. Alafu au ubwabwa. Si ndio hivyo? Ehe. Alafu hapa ni chai. Tumpigie makofi Mungu, tumpigie makofi. Mimi sina mengine ya kusema zaidi ya kumrudishia Mungu utukufu, kama nilivyosema kwamba God is love and the love is Jesus. Jesus is love and love is Jesus. So I love you so much. Ningependa nikabidhi. Asante. Asante sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Asanteni. Kama tata, tata, matata. Okay, I have nothing to say.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hakika huu ni upendo wa ajabu wa Yesu Kristo. Tumkaribishe mama mkurugenzi wa kituo, utuambie jambo.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu, tumefurahi, tunawapenda. Kama muundombinu wenu unavyosema, mapenzi, upendo. Kwa hivyo mimi naamini hamkuja hapa isipokuwa ni upendo wa Mungu.
Kama Mungu hakuwapenda msingefika hapa, lakini Mungu amewapenda na amewachagua. Tumefurahi sana, tunawapenda na tutazidi kuwapenda. Na vile vile tunampenda Mungu na tunaomba kila siku Mungu atuzidishe mapenzi, tuzidi kupendana. Kwa hivyo karibuni sana, tumefurahi. Hivi mlivyovitoa mnaona ni kidogo, lakini ni vikubwa sana mbele ya Mungu. Na Mungu atawapa vikubwa zaidi kushinda hivi. Tumefurahi sana. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya ukumbusho, tutawakumbuka. Tutawakumbuka sana. Tumefurahi. Karibuni sana, tunawapenda. Tunatamani mkae hapa tuzidi kupendana. Karibuni tena. Lazima wape zawadi. Msiondoke bila kupewa zawadi na watoto. Nafikiri hata Mungu ndo aliotuhimiza kama tupeane zawadi ili tupate tupendane. Kwa hivyo na sisi tutawapa zawadi. Karibuni sana.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 لا. أتقبلهم الناس لست أقلدهم، سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا وحلاوتي تلقيني، ذاك يقيني. لا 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 نحتاج المال، جوهرنا هنا في القلب تلالا. سأكون أنا. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزداد جمالا، كن أنت تزداد جمالا.
Wageni, kama wamefurahia zawadi za watoto, tuwapigie makofi. Tumefurahi sana kwa zawadi zenu. Nimkaribishe mtoto mmoja ashukuru kwa niaba ya wenzake.
Tunashukuru kwa kuja kutembelea, tumefurahi. Mungu atajalia mpate kila mnachokitaka, mupate riziki zenu kwa wepesi. Tunashukuru, karibuni.
Sema mimi ni wa juu. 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 Hapo juu. Hapo juu. Hapo juu. Hapo juu. Sema mimi ni wa juu. Hapo mimi ni wa juu.
Ndio upendo wa Mungu Neno. Kama ambavyo umeona watoto wamefurahi sana, wamefurahia zawadi ambazo Mungu Neno ameleta kwao siku ya leo. Na mpenzi mtazamaji wa Power of God Family TV, tunaelekea katika kituo cha Zaso. Ungana pamoja nasi.